الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم فقد فاز المتقون. ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah jalla jalaluh na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Leo tutarudi katika kuwafundisha vijana wetu talabatul ilm na kuwasikilizisha yaliyokuwa bora katika maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imani yangu kubwa kwamba unapomsoma mtu na kumjua historia yake, maisha yake, ndipo unapompenda, na unapompenda ndipo unapomfuata. Lakini huwezi kumfuata wala kumpenda kama hujamsoma na kumjua yeye ni nani. Ndio maana Waislamu wengi tumekuwa hatuijui historia ya Bwana Mtume Muhammad, lakini tunazijua historia za watu ambao la yusminu wala yughni min juu. Ndio maana tunakuta kwamba binadamu siku zote, kama wanavyosema Waarabu, almar'u aduwwun lima yajhaluhu, yani mtu ni adui wa lile asilolijua. Kitu ambacho hukijui utakipiga vita tu, kwa sababu unakijuaje? Wafaqidu shay'in la yu'tihi, na yule ambaye hanacho hawezi kutoa. Utatoa nini na huna? Kwa hiyo mjue mtume wako Muhammad, msome mtume wako Muhammad. Ukishamsoma na kumjua, bila shaka utampenda kutokamana na muthul na mabadi na khuluq na mafunzo aliyokuja nayo, kwa sababu mwanadamu ni mabadi, ni utamaduni, ni ustaarabu, ni akhlaq, ni silka zilizo njema zenye kupendwa. Ndio maana mtu yoyote Aliyekuwa na tabia njema huwa anapendeza kwa watu. Inshallah hata asiwe na sura nzuri, lakini sera yake ikawa nzuri, kila mmoja anampenda. Itafaa nini sura nzuri kama tabia ni chafu na akhlaq? Ndo anasema msemaji, la yanfa'u alfityana husnu wujuhihim in kanat alakhlaqu ghairu hisanin, hazitowafaa kitu vijana uzuri wa sura zao ikiwa tabia zao ni mbaya, haifai kitu. In kanat alakhlaq ghaira hisanin, kama tabia si njema, basi uzuri wa sura hautofaa. Al-insanu bikamalihi la bijamalihi, wal-insanu bifadilatihi la bifasilatihi, wal-insanu biadabihi la biathwabihi, fa in lam takun laka hadhihi falzim as-samt fa inna fiha majma' al-adabi kullaha. Anasema mwanadamu bikamalihi hutambulika na kusifika kwa ukamilifu wake wa tabia, la bijamalihi, sio kwa uzuri wake wa sura. Al-insanu biadabihi, mwanadamu hutambulikana kwa adabu zake, la biathwabihi, sio kwa sababu ya smartness ya mavazi aliyovaa, mstaarabu kweli kweli, kwa sababu ya nguo tu na appearance yake. La, biadabihi la biathwabihi, walmar'u bifadilatihi la bifasilatihi. Na mtu hujulikana na kusifika kwa mazuri mazuri yake, maneno mazuri, vitendo vizuri, ujirani mzuri, sio kwa sababu ya jamaa wengi, kabila lake kwamba lina muhami na hivi na hivi. Ikiwa haya yote yaliyotajwa, fadila, kamali, akhlaqi, huna, falzami samt, jilazimishe kuwa kimya mara nyingi, usiseme seme ukajiumbua ukajitoa thamani, kwa sababu ukisema watu watakujua we ni nani. Mara nyingi kuwa mtulivu, usizungumze isipokuwa kwa dharura ya hali ya juu. Fa inna fi samti majma' al-adab, kwa sababu katika kunyamaza kwako na kuwa kimya kwako kunakusanya adabu nyingi sana. Ndio Mtume wetu aliwahi kusema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, kama mtu anamwamini Allah na siku ya mwisho, kama atasema aseme jambo zuri, na kama hana anyamaze kimya. Ndugu zangu, mtume wetu Muhammad leo tutamzungumza katika upande wa watoto wake. Mtume alikuwa na watoto saba. Mtoto wake wa kwanza alikuwa wa kike akiitwa Zainab bintu Muhammad ibn Abdullah. Mama yake Zainab akiitwa Khadija bintu Khuwailid. Mtoto wake mwingine alifuata alikuwa akiitwa Ruqayya bintu Muhammad ibn Abdul Muttalib, ambaye mama yake pia ni Sayyida Khadija bintu Khuwailid. Vile vile baada ya Ruqayya alikuja Ummu Kulthum bintu Muhammad ibn Abdullah, akiwa mama yake pia ni Sayyida Khadija bintu Khuwailid. Hawa ndio watoto wakubwa wa mwanzo wa kike, lakini wa mwisho katika watoto wa kike ambao walikuwa wane akiitwa Fatima bintu Muhammad ibn Abdul Muttalib bintu Khadija binti Khuwailid. Baada ya watoto hawa tuliowataja, walikuwepo watoto wengine kutoka kwa mama Khadija wawili wa kiume, mmoja akiitwa Qasim ambaye ndo mkubwa katika watoto wa kiume, na wa pili akiitwa Abdullah, ambaye ukisoma vitabu vya sira utampata kwa laqab jina la At-Tahir wat-Tayyib, aliyekuwa safi, aliyekuwa mzuri, At-Tayyib wat-Tahir. Hawa ni watoto wa Mtume kutoka kwa mama Khadija. Amebaki mtoto mmoja wa saba ambaye alimzaa na suria wake akiitwa Maria Al-Qibtiyya, jina lake akiitwa Ibrahim ibn Muhammad ibn Abdullah ibn Maria Al-Qibtiyya, mwanamke aliyetoka Masri na alimiliki Mtume kwa iqdul yamin wa mamalakat aymanukum. Hawa ni watoto saba wa Bwana Mtume Muhammad. Iingie katika vichwa vya watoto wetu, wawajue watoto wa Bwana Mtume Muhammad. Hata sisi watu wazima tunatakiwa tuwajue watoto wa Bwana Mtume Muhammad. Ni moja katika kuijua historia yake na kumjua Mtume, kwa sababu ukijua kwamba hata Mtume pia kumbe alioa, kumbe pia akawa na watoto, pia wakamzalia wajukuu, wewe utakuwa unasubiri nini na wewe kuoa? Waja'alna lahum dhurriya wa azwaja. Katika Qur'ani Allah anasema hao mitume tuliowatuma vile vile tuliwajalia nao wakawa na ndoa na wakawa na watoto. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hawa ni mabinti zake, ambapo mabinti hawa tuliowataja wote waliolewa. Zainab binti mkubwa wa Bwana Mtume aliolewa na bwana mmoja akiitwa Abul As ibn Rabi. Abul As ibn Rabi na Khadija bintu Khuwailid ni mtu na halo yake, yani mama yake Abul As ambaye alimuoa Zainab akiitwa Hala bintu Khuwailid. Kwa hiyo mama Khadija kwa Abul As ni mwanawe, na Abul As kwa bibi Khadija ni halo yake. Kwa hiyo ikiwa amemuoa Zainab bintu Muhammad, alimuoa mtoto wa halo yake. Hapa naomba watoto wanaosoma sira ya Bwana Mtume waniazime masikio yao ya nyoyo kabla ya masikio ya kawaida. Zainabu ni binti mtukufu, binti wa Mtume, binti wa Khadija. Waliokuwa wanagombania kumwoa Zainab ni wengi sana katika mji wa Makka, lakini aliwashinda Abul As. Na historia ya Abul As anasema alikuwa ni mtu mfanyi biashara, lakini mwenye akhlaq za hali ya juu, mwenye uaminifu, mkweli. Ukisoma historia ya Abul As utapata kwamba alideserve kuwa na Bibi Zainab bintu Muhammad. Ila ya pekee aliyokuwa nayo Abul As, hakuwa Muislamu mwanzo wa kumwoa Bibi Zainab. Ukisoma historia utapata kwamba wa mwanzo waliomwamini Mtume, watu wa mwanzo walimwamini Bwana Mtume Muhammad ni Bibi Khadija. Bali ulamau tarikh hawakuweka bayana hasa kati ya Khadija bintu Khuwailid mama yetu na Ali ibn Abi Talib na Abu Bakr as-Siddiq na Zaid ibn Harithata, kusema ni nani hasa ala al-itlaq aliyekuwa amemwamini Mtume mwanzo.
Kwa hiyo wakawa ni wenye kukubaliana kwamba wa mwanzo katika wanawake ni Bibi Khadija, lakini kuna uwezekano mkubwa ikawa Bibi Khadija ndio mtu wa mwanzo kuwa Muislamu kuliko watu wote. Wakasema wa mwanzo katika wanaume wazee Abu Bakr, lakini pia kuna uwezekano mkubwa ikawa Abu Bakr ndi mtu wa mwanzo kuliko wote. Lakini pia wa mwanzo katika vijana ni Ali ibn Abi Talib, lakini kuna uwezekano mkubwa ikawa Ali ndio wa mwanzo kuliko watu wote. Na wa mwanzo katika mawali, watu waliokuwa watumwa, ni Zaid ibn Haritha, ambaye ilikuwa anaitwa Zaid ibn Muhammad, ilikuwa kama kivuli chake kwa sababu alimtangaza kwamba ni mtoto wake. Lakini kuna uwezekano ikawa Zaid ibn Haritha ni mtu wa kwanza vile vile kusilimu kuliko wote wengine. Abul As alipotaka kuja kumtaka Zainab, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia subiri jibu, na jibu litakuja baada ya mimi baba yake kwenda kumuuliza binti yangu. Wazee auliyaul umur, katika kuwaozesha mabinti lazima umuulize binti kakubali hajakubali. Mtume akaenda kwa Zainab akamwambia, ibnu khalatak bin ibni khalo yako, mwana wa halo yako Abul As ibn Rabi amekuja, amekutaja, yani anakutaka, nipe habari, umeridhika? Inasemekana Zainab hakusema kitu, uso ulimpiga wekundu, akatokwa na machozi, akanyamaza kimya. Na katika tabia za Waarabu na silka na mila na tamaduni wakati ule, ukinyamaza kimya maana yake ndio. Hata katika dini yetu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idhni yake ni kunyamaza kimya. Kaja fulani anakutaka, kimya, kwa sababu wanawake ni watu wa haya. Kwa hiyo inahesabiwa ule ukimya wake kwamba anamtaka naye au akilia na vitu kama hivyo. Lakini pia ana haki ya kusema no, mimi sitaki. Na mara nyingi watu waliokuwa wanaozeshwa kwa lazima walikuwa wakienda kwa Bwana Mtume, Mtume anawaambia wewe unataka vipi? Mimi sitaki ya Rasulullah. Naambia basi hakuna ndoa ya kulazimishana, wewe ndo mwenye kwenda kukaa na mume, sio baba wala mama. Kwa hiyo wewe una haki ya kuambiwa chagua, umependa hujapenda, unataka hutaki. Kwa hiyo subiri Abul As hatta astashiraha au asalaha, nimuulize nichukue ridhaha. Ndipo anapokuja mtu akaridhika, kaambia umeozeshwa fulana binti fulani kwa ridhaa yake mwenyewe na kwa idhni ya walii wake. Hapa kuna hikma kubwa na kuna katazo na kuna onyo kwa wale wakina baba, sema utaolewa ukikubali usikubali, kama mimi ndo nilokuzaa fulani atakuoa. Wewe una ruin, una spoil, unaharibu, unakuwa mustabid arbitrary, unakuwa dikteta wa maisha ya mwanao, unaharibu, unayafisidi maisha ya mtoto wako. Wewe unafikiri unampenda, lakini pia watoto wasichukue advantage wakaona wazazi wao hawana akili. Siku nyingi mzazi amekulea, anajua kilichokuwa bora kwako, akikuconvince kwamba mwanamume fulani ndiye anayekufaa, hata kama humpendi, jaribu kumpenda, uende katika matamanio au msingi wa yale anayoyataka baba. Utakuja kumpenda shay'an fa shay'an huko huko insha Allah. Lakini pia hakuna ulazima wa kulazimishwa kwa jambo asiloliweza au asilolitaka. Hapa ndo mawalii wanapotakiwa kufikiri sana katika kufuata mwenendo wa mtukufu wa daraja. Hakulazimisha mtoto wake hata mmoja kuolewa na mtu asiyemtaka. Alikuwa anawauliza, umekubali? Kwa sababu katika nguzo pia za ndoa yeye alqabulu walijab. Alqabul na ijab ni kukubali.
Nimekuozesha, nimemuoa, nimekubali na mimi nimekubali. Ile ni moja katika nguzo, sio kuforce. Ndoa aina hizi ni batili, kwa sababu unalazimisha kitu ambacho nguzo yake ni kukubaliana wote, kwa sababu ndoa ni sawasawa na mkataba wa kuingia katika safaka ya maisha ya mtu. Ndio maana Subhanahu wa Ta'ala anasema fakaifa ta'khudhunahu waqad afdha ba'dukum min ba'd wa akhadna minkum mithaqan ghalidha, mmechukua ahadi nzito wakati mkioana, ahadi ya kwamba umekubali kwa sharti zilizotajwa, nazo ni kuoana kwa wema na kuachana kwa wema ikibidi. Unakubali hayo. Hicho ndo kifungo cha ndoa, mithaqun ghalidh, ahadi nzito, contract concrete kabisa, iliyokuwa madhubuti kabisa, ni wakati wa ndoa. Abul As akamuoa Zainabu bintu Muhammad. Watoto wa Abu Lahab wawili, mmoja alimuoa Ruqayya, mwingine akamuoa Ummu Kulthum. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, yeye akamuoa Bibi Fatima bintu Muhammad. Katika watoto wake wote Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wote walikufa katika uhai wake isipokuwa mmoja. Wote walikufa kabla ya Mtume hajafa isipokuwa mmoja, Fatima. Fatima alikufa baada ya kifo cha Mtume kwa miezi 6 baada ya kufa Mtume. Lakini Zainab, Umm Kulthum, Ruqayya, Abdullah, Qasim, Ibrahim wote walikufa katika maisha ya Mtume, Mtume akiwa haya akawazika mwenyewe. Na hapa pia kuna mafunzo makubwa katika maisha ya sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watoto wa Abu Lahab ambao vile vile Abu Lahab ni katika amami wa Mtume, katika maami zake, waliwaoa Ruqayya na Umm Kulthum. Lakini wakati Mtume alipotangaza kwamba yeye amepata ujumbe wa kupewa utume, alipigwa vita. Na moja katika vita alivyopigwa ni Makuraishi kuambia yeyote ambaye mwanawe kamuoa binti wa Muhammad amrudishe kwao, kama ishara ya kumtia uchungu na kumfanya Mtume audhike. Watoto wa Bwana Abi Lahabi wakawataliki watoto wa Bwana Mtume, watoto wa Abu Lahabi wakawataliki watoto wa Bwana Mtume, na Mtume akafurahi kwa kitendo kile. Wameachwa, lakini wameachwa kutoka katika nyumba ya mtu mal'un. Tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalata alhatab fi jidiha hablum min masad. Wakaenda kwa Abul As, akamwambia na wewe mwache Zainab. Anasema mimi kanifanya nini Zainab? Mwanamke ambaye sijawahi kuona mfano wake katika dunia. Takuwa mimi sina akili nikimwacha mwanamke huyu, simwachi. Pamoja na ukafiri wake, hakumwacha Bibi Zainab, akaendelea kuwa naye. Na wala Mtume hakumchukua Zainab, kwamba Abul As hakusilimu baada ya mtoto wa Mtume Zainab kusilimu kwa kusilimu mama yao, kwa sababu bado ilikuwa haijashushwa amri ya Waislamu wasiolewe na makafiri. Kwa hiyo hili lilikuwa bado halijaja kama amri kwa Bwana Mtume. Ndio maana Mtume hakumchukua mwanawe binti yake Zainab kutoka kwa Abul As, kwa sababu hakuna tuhuma yoyote ya ubaya wake katika akhlaqi zake, isipokuwa tu alisema mimi nabakia katika dini ya wazee wangu, maadamu wewe umechagua dini ya babako, mimi siendi huko. Abul As. Kuna wakati bwana huyu Abul As alilazimika kuingia katika vita vya Badr. Na vita vya Badri mnavijua. Vita hivi anakwenda kupigana na Waislamu. Abul As anakwenda kupigana na mkwewe Muhammad ibn Abdullah.
Yeye yuko upande wa makafiri, anapigana dhidi ya mkwe wake, na yeye alikuwepo katika vita vya Badri katika pande la makafiri. Zainab anasema mume wangu akiuawa nitakuwa mjane na mayatima watoto wangu, lakini baba yangu akiuawa, msiba mkubwa ulioje! Vita hivi vinanihusu pande zote mbili. Tizama, Bibi Zainab anasema akiuawa mumewe, ujane huu na watoto, na alikuwa na watoto. Na ukisoma hadithi ya mtoto kumbeba mtume, mtume kumbeba mtoto wakati anasali, mtoto akiitwa Umaima. Umaima ni binti yake Zainab radhiyallahu ta'ala anha, baba yake ni Abul As. Mtume alikuwa akisali huku amembeba huyu mtoto, babu anambeba mjukuu wake katika swala. Alikuwa Umaima, alikuwa na mtoto pia anaitwa Ali. Mtume sallallahu alayhi wasallam akashinda katika vita vya Badr. Vigogo wa washirikina makafiri waliuawa katika vita hivi, akiwepo Abu Jahal na wengineo. Lakini kuna wengine waliokamatwa mateka katika vita hivi. Miongoni mwa mateka waliokamatwa alikuwa mume wa Zainab, Abul As ibn Rabi. Kaletwa katika muaskari wa Waislamu. Mtume akasema hawa mateka wote ili tuwaachie, itabidi wajigomboe kwa mali, na walokuwa hawana mali lakini wana uwezo wa elimu wachukueni wawasomeshe watoto wetu, iwe ndiyo njia yao ya kujigomboa. Kila alikuwa educated katika makafiri anayejua kuandika, akiwasomesha na kuwafundisha vijana 10, 15 kuandika, wakijua uko huru. Wengine walikuwa wanaleta hela kwa ajili ya kujigomboa. Zainabul Kubra alipojua mumewe ni mateka katika kambi ya baba yake na watu wanapeleka mali kwa ajili ya kuwakomboa waume zao, ndugu zao, na yeye akapeleka mali kwa ajili ya kumkomboa mumewe Abul As. Mali zile wakati wa kutolewa, na hii ni ya nani, hii ni ya nani, hii ni ya nani, ikaanguka katika mikono ya Bwana Mtume Muhammad. Akakiona kidani, mkufu. Ule mkufu ulimtoa machozi Bwana Mtume Muhammad. Ukumbuke hapa daratil ayyam, vita vya Badri ni mwaka wa kwanza Hijria, mwaka wa kwanza Hijria. Lakini hapa tunazungumzia kidani kinachomtoa machozi Mtume na kilichomfanya moyo wake ukawa hauelezeki kwa rahma iliyojaa kuhusu kumbukumbu aliyokuwa anaipata katika kidani kile. Kile kidani, ndugu zangu Waislamu, kilikuwa cha Bibi Khadija bintu Khuwailid, mkewe wa kwanza Bwana Mtume, ambaye aliishi naye miaka 25 bila kumwolea mke mwingine. Alimuoa akiwa na umri wa miaka 25 Bwana Mtume. Bi Khadija alipokufa alikuwa na umri wa miaka 50, 25 mara mbili. Rasulullah alikuwa na umri wa miaka 25, Khadija alikuwa na miaka 40. Alikuwa mkubwa Bi Khadija kwa Mtume miaka 15 wakati wa ndoa yao. Aliishi naye katika maisha ya wafaa na hub, alhubbu alhaqiqi. Kwa nini nimeizungumza khutba hii leo? Tarehe 15 Februari wanasema hutoka vijana wakiwa wamevaa nguo nyekundu, lakini simaanishi hawa walio msikitini waliovaa nguo nyekundu wamevaa kwa sababu ya tarehe ya leo, pengine hata hawana habari, ni nguo watu amevaa. Lakini siku ya leo watu hutoka na nguo ima nyekundu, au akaenda akatafuta maua rangi nyekundu, akaenda kwa mwanamke wake au mwanamume wake, akaenda kwa heshima na taadhima, akampa ua lile, akamwambia will you be my valentine, yani utakubali kuwa mpenzi wangu, valentine wangu. Siku ya leo wanaita siku ya Valentine, siku ya wapendanao.
Na Waislamu bila kujua wakaingia katika mkumbo huu, na yeye anatafuta maua. Siku kama ya leo maua yana bei kubwa, biashara ya hali ya juu, utayakosa ukiyatafuta mahali kama ulikuwa unapenda maua, yote yanamalizika, kwa sababu kila mmoja anataka kwenda kuwa Valentine wa mwingine. Lakini kwa hakika haya ni mambo yasiyowahusu Waislamu. Kwanza, Valentine ni padri katika mapadri waliopita, na sasa unavyojiingiza wewe unaingia katika ile hadithi ya Bwana Mtume, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, anayejifananisha na watu na yeye atakuwa miongoni mwao. Hushira maahum, atafufuliwa pamoja nao, kwa sababu unapenda wewe yale ya kwao, ndio maana na wewe unaiga uwe kama wao, unataka na wewe uwe kama wao. Ndio maana sisi tunakutaka uwe kama Mtume, tunakutajia historia yake, umjue, umpende, umfuate. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, qiraa iswatun hasana. Kigezo chako ni Mtume, mjue kwanza. Haya yote ni katika mambo yasiyotuhusu. Wa min husni islamil mar'i tarkuhu ma la yani. Katika hadithi Mtume sema Muislamu katika uzuri wa Uislamu wake ni kuacha mambo yasiyomhusu. Haya hayatuhusu, ya kina Valentine hayatuhusu abada, lakini mapenzi yanatuhusu, mapenzi ya kweli. Tizama mapenzi ya kweli, hata kidani Mtume amekikumbuka. Katika sisi hapa ni nani hata anayejua herini ya mkewe ni nani? Siku zote mke wako anavaa herini, wala huzijui zikidondoka hapa, huzijui kama ni zake. Lakini kidani Mtume anakijua. Anasema hiki ni kidani cha Khadija. Nikupe wakfa kidogo. Ukizungumza kuhusu mapenzi, Bibi Aisha mwache atuzungumzie mapenzi ya Mtume kwa Bibi Khadija. Katika hadithi sahihi ya Imamu Muslim anasema Mtume alikuwa akitaja taja sana Khadija mpaka wivu kanipata. Bi Aisha anasema kana yukthiru min dhikra Khadija, nikaona wivu nikamwambia Khadija, Khadija, Khadija kila siku, Khadija, Khadija kila siku. Wa hal kanat illa ajuzu hamra'u shidiqaini halakat bidunya laqad abdalaka Allahu khairan minha. Sikiliza maneno ya wivu hayo kutoka kwa mama yetu mwingine Bibi Aisha. Nasema Khadija kwani alikuwa nani? Khadija alikuwa kizee, kizee ambacho meno hana, midomo mekundu. Mtu anapokuwa hana meno unaona rangi nyekundu tu ile ladha yake, zile fizi zake. Na mtu akiwa hana meno ule uzuri wa uso wake unapotea. Sababu subhanallah, Mwenyezi Mungu alivyokuumba, yani hata meno haya ukianza kutabasamu, ukicheka, unapata bariki ya hali ya juu, unaanza kupendeza. Sasa ukikosa meno, ukicheka unatisha, inaonekana ule wekundu tu. Lakini kama huna meno ni moja katika mitihani, subiri, vumilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa maneno haya na Bibi Aisha baada ya kumtaja taja sana, anasema Khadija kwani si alikuwa kizee, mwanamke kizee, ajuz hamrau shidiqaini, yani mwekundu wa fizi zake, halakat bidari, kishajiendea akhera. Laqad abdalaka Allahu khairan minha, Mwenyezi Mungu amekubadilishia aliyekuwa bora kuliko Khadija, yani mimi. Hapo napo kuna mafunzo. Inna kulla khatwatin khataa Rasulullah ibra fi hayati, kila hatua aliyokuwa anaipiga Mtume katika maisha yake kuna somo, na hapa kuna somo. Hujawahi kusikia maneno makali kama haya nyumbani kwako kwa mke wako? Usiseme mwanamke huyu hana adabu kweli kweli, juzi kaniambia maneno tena mbele ya watu, wallahi si mke wangu tena kutoka leo. Unatafuta mzuri aliyokuwa na maneno mazuri. Mwenye kumtaka mke bila ya kasoro ataishi mjane. Wote wanazo.
Hapo hapo anasema mmoja katika watu wema alikuwa anapita bibi mmoja pembeni mwa makaburi, akaliona kaburi lingine lilivyokuwa square yake imekaa sawa uzuri. Anasema wallahi, angalia namna watu wanavyojua hata kuchimba makaburi na kuyaweka kaburi zuri. Akaambiwa la mke mwenzako. Ase ndio maana limepinda na pale katikati lina tobo kwa roho yake mbaya. Lo, alipoambiwa mke mwenzako akabadilisha ugomvi, mke mwenzangu tu. Lakini alipoona ni kaburi tu, sema sawa sawa, zuri, limpendeza mke mwenzako. Sasa ndio maana limepinda pale pale. Kuna riwaya mbili zinatoka. Bibi Khadija ashaondoka ulimwenguni, mtu mzima, Allah amekuletea mwingine bora kuliko yeye, mdogo mimi. Sikiliza jibu la Mtume, sema la wallah. Katika Musnad al-Imam Ahmad, hadithi hii ya majibu ya Mtume, sema la wallah ma abdalani Allahu khairan minha, wallahi hakunibadilishia Mwenyezi Mungu aliyekuwa bora kuliko Khadija. Laqad amanatni laqad amanat bi yawma kafara an-nas, aliniamini wa mwanzo siku waliponikataa watu kuniamini. Wawasatni bimaliha yawma haramani nnas, alinipa mali yake wakati watu wameninyima za kwao. Warazaqani Allahu minha alwalad, na Mwenyezi Mungu ameniruzuku watoto wote takriban kutoka kwa Khadija. Idh haramani minan nisa, aliponinyima kwa wanawake wengine, na wote wakiwa Mtume hawakuzaa isipokuwa Maria suria wake, wengine wote hawakumzalia Mtume. Wallahi hakunibadilishia aliyokuwa bora kuliko yeye. Nini rai yako katika maneno haya? Kwa nini una haja ya kufuata wakina Valentine kama unataka kuwa mwana mapenzi anayesifika na kujua thamani ya penzi? Lakini nitakuambia neno lingine kubwa kuliko hili alilolisema Bwana Mtume. Litafute katika vitabu vya tarikhi na ahadithi utalipata. Mtume alikuwa anasema, alimwambia Aisha, laqad ruziqtu hubbaha, laqad razaqani Allahu hubbaha, nimeruzukiwa mimi penzi la Khadija. Nini rai zenu vijana kwa maneno kama haya anapoyasema Mtume kwa mama yetu? Ameniruzuku penzi langu kwa Khadija ni riziki yangu kutoka kwa Allah. Mimi na yeye tumetoka mbali, mpaka kidani kinamliza Bwana Mtume na kumbukumbu yake, na sio kidani tu. Bibi Aisha anasema hata kuna siku alipokuja kugonga mlango Hala, ile sauti Hala ni dada wa Bi Khadija, ni ndugu. Ile sauti mmo ndani jamani, sauti ilimkumbusha Mtume Bibi Khadija, wakati yeye Hala na Khadija ni ndugu. Unajua mara nyingi hata mke wako nyumbani na ndugu zake, hata sauti siku nyingine zinafanana, wanafanana fanana mwendo au sauti au tabia fulani. Sasa sauti ya Bibi Hala ilikuwa inafanana na Bibi Khadija, basi ile sauti Mtume alinyanyuka sema, Allahumma Hala, huyo ni Hala. Sauti imemkumbusha Bibi Khadija. Nini rai yako kuhusu upendo wa aina hii? Ndio yule mmoja aliposema, qalbuha qalbi wa qalbi qalbuha, ruhuha ruhi wa ruhi ruhuha, wa ana wahiya nafsun wa qalbun wahidun hasbuha hasbi wa hasbi hasbuha. Roho yangu ni yake na yake ni yangu, moyo wangu ni wake na wake ni wangu, na mimi na yeye ni nafsi na roho moja. Kinachomtosha yeye kinamtosha mimi, kinachomtosha mimi kinamtosha yeye. Upendo upo hapa. Kwa nini ujichukuzie maua na nguo nyekundu? Sisemi nyinyi mliovaa. Uende mbele ya mwanamke au mwanamume umwambie will you be, utakuwa my Valentine. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha upendo wa hakika, alwafa, alwafa, kuwa mwaminifu na kutekeleza na kuwa mtu aliyekomaa katika jambo hili.
Anasema Bibi Aisha, na siku nyingine wanachinjwa mbuzi, kunachinjwa mbuzi, anasema chukueni mbuzi pelekeni kwa shoga zake Bibi Khadija. Hapo ameshakufa, mpaka wale shoga zake anawakumbuka na kuwapelekea wafaa li Khadija, kwa sababu ya kumkumbuka Khadija. Bali si hayo tu, ulama usira wanasema Mtume alipokuja katika mwaka wa Fathi Maka, mwaka wa 8 kurudi tena Maka, alishukia sehemu inaitwa Hajun. Hajun unajua ndio pahala alipozikwa Bibi Khadija katika Makbaratul Ma'la au Mualla, pale ndipo alipozikwa Bibi Khadija radhiyallahu ta'ala. Na Waislamu wengi wakienda Maka hata kwenda kuzuru makaburi haya, kama wanavyoona kelele za watu kwamba ubadul qubur, watu wanaabudu makaburi, watu hufikiria kuzuru makaburi ni haramu. Mtume alisema kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum almaut. Ukienda wewe uende kuomba makaburi, unaenda kufanya ziara. Kutoka Masjidul Harami mpaka Maqbaratul Mualla ya Hajun ni kilomita 1.5. Mahujaji mkienda kule nendeni mkazuru, na mkifika mfanye kama alivyoagiza Mtume Muhammad. Hizi ni athari za Kiislamu. Pale katika makaburi yale amezikwa Bibi Khadija, amezikwa watoto wake, amezikwa kina Abu Talib, wamezikwa watu wa Maka wakubwa kubwa, na wapo baadhi ya masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi, na Abdullah ibn Zubair ambaye ni katika watu wakubwa tuliokuwa tunawazungumza. Basi hata watu waliokuwa na Khadija wakati ule Mtume akiwafanyia ihsan, alimuona Bibi Aisha amekuwa very much, manake ameshughulika Mtume kwa bibi mmoja amekuja pale, anaongea naye, akamwambia yule ni nani? Anasema yule alikuwa akija zama za Khadija kuja kumtembelea, ni sahiba wake Khadija. Kushuka katika mji wa Maka, walimuuliza ya Rasulullah, tukujengee nyumba? Asema sina nyumba mimi Maka, watu wamechukua nyumba yangu, wameuza, wamefanya kila kitu, nitashukia wapi na nyumba sina? Sema ansibuli khaymata amama qabri Khadija, niekeni hema karibu na kaburi la Bibi Khadija. Mpaka amekufa Mtume sasa, mpaka amekufa Bi Khadija, nasema wekeni hema. Mtume alikaa kwenye hema katika mtaa wa Hajun alipozikwa Bibi Khadija. Mmoja katika wanawake anasema, tizama, wanaume wakizungumziwa suna za Mtume wanajua suna ya Mtume ya kuoa wake wengi, lakini hawajui suna ya Mtume ya kukaa na mke mmoja miaka 25 na kumzika na kuendelea kuwa wafiyun mpaka kufa kwake. Kama hivi huwa wanasema wanawake, lakini wachukulieni, kwa sababu tumezungumza kwamba wana haki ya kuwa na wivu katika mambo haya. Basi ndugu zangu, habari hii ni kubwa sana, na mimi ninapoizungumzia sira ya Bwana Mtume Muhammad huwa paka wakati unapenya chini ya miguu yangu, naogopa tusije tukafika saa 7:30 ukaja ukaukimbia msikiti. Lakini haya mambo ni mambo makubwa ambayo hatupatani sisi mpaka wiki mpaka wiki. Kuna baadhi ya Waislamu hutafuta msikiti unaoswali saa 7 kasorobo au saa 6:30. Anatoka nyumbani kwake saa 5:30, anasema naenda Ijumaa, saa 7 kasorobo kisharudi. Na kule anakokwenda anasubiri yule khatibu anaomba dua, ushafika Ijumaa. Utaijua wapi historia ya mtume wako mtukufu wa daraja? Utayajua wapi yanayokuhusu katika dini yako? Utayajua wapi ya muhimu katika Uislamu wako? Ndio Uislamu wetu umebakia wa majina tu. Mwambia kijana mdogo, nipe majina ya Mtume Muhammad na watoto wake wote, anatumbua macho tu anakutizama. Lakini mwambie hebu nitajie kikosi cha Barcelona, anawajua mpaka wale walio benchi, anawajua, anajua historia zao na mishahara yao na magirlfriend wao na gari wanazoendesha na mitaa wanayokaa na majumba yao. Tena sio walio hai tu, al ahya'u minhum wal amwat, walio hai na waliokufa, player wote anawajua. Dunia imetupita ndugu zangu, tuna bakia katika Ijumaa itakayokuja inshallah ya habari kubwa hii ya mkwewe Bwana Mtume kuwa mateka na kidani cha Mtume kumliza cha Bibi Khadija alichokuwa kikiona katika kifua au shingo ya mwanamke mtukufu Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.